Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Siku ya leo tunakia tena na mada ya kusema upatanisho. Upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Kwa sababu ukiangalia, lakini mwanadamu alianzisha hali ya uadui kati yake yeye na Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi. Na njo penye alianzisha uadui. Alikuwa rafiki ya Mungu. Mungu alikuwa anashuka mara kwa mara anaongea na Adamu, alikuwa anaongea na Adamu, alikuwa anaongea na Hawa mara kwa mara kabla watenda dhambi. Lakini kipindi wanatenda dhambi wanaleta upeke uadui na Mungu. Sasa ule uadui na Mungu, Mungu akaleta sasa upatanisho wa kupatanisha Mungu na mwanadamu. Titra ya leo inasema upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Twende tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, ule mahali pa kuinuka. Baba, tunaenda kushukuru na kusema asante kwa kutupatia tena siku ingine kama siku ya leo. Baba, tazama ni kipindi cha kusema neno lako. Tunahitaji presence yako mfalme wangu. Tunahitaji Roho Mtakatifu yako ishuke iseme neno lako. Kwa maana mfalme wangu, bila Roho Mtakatifu yako ni bure. Hatutazungumza kwa akili yetu wala kwa mawazo yetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu yako itende kazi. Baba, tunasema shuka mfalme pa presence yako ionekane, iende ivunje madistraction ya shetani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji wote atakayesikia neno lako hii mfalme pa Baba, umgeuze ili apate upatanisho kwako mfalme pa, ajipatanishe na wewe Mungu, shetani ashindwe kumzuia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaenda kuyabomoa nguvu yote ya shetani, tunaibomoa madistraction yote ya shetani kwa kumpatia mtu huyu asipate kuokoka, asipate kujisarenda kwako mfalme pa. Tunasema shetani ashindwe. Baba, tunakuita na kusema umzungurukie, umuone mtu huyu Baba, kwa maana mfalme pa wewe ndio mkona moyo wake umefungwa Yesu Kristo, wewe ndio umfungue ili apate kusarenda, ili apate kujitengeneza maisha yake wewe na yeye na wewe Mungu. Asante katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba kupita jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, tunaenda kuangalia kusema kipindi mwanadamu alikuwa bado hayatenda dhambi, alikuwa rafiki ya Mungu. Kipindi anatenda dhambi, ndugu yangu, anaondoka katika nini? Katika uadui, anakuwa adui na Mungu. Anakuwa uadui na Mungu kwa sababu ya dhambi. Lazima yeye mwanadamu apatanishwe na Mungu, sio Mungu ajipatanishe kwa mwanadamu. Hapana. Acha kiburi ndugu yangu, acha kiburi, jipatanishe uwe na Mungu wako, ujipatanishe, ujisarende kwa Mungu wako, kwa sababu wewe ndio uliasi Mungu. Mungu alikuwa rafiki yako muda wote. Mungu alikuwa rafiki yako, alikuwa anatembea na mwanadamu kipindi alikuwa bado hajafanya dhambi. Binadamu anafanya dhambi na Mungu anasema hapana, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu sio mwenye dhambi, hapana. Mungu ni mtakatifu. Akaona nitafanya aje kwa kusema watu wanirudilie, akatuma mwanae wa pekee sasa kuya kufanya nini? Kuya sasa kuya kutengeneza, kuya kutusaidia. Akamtuma mwana wake wa pekee aya atukomboe, ili atupatanishe, tupate upatanisho. Tupate upatanisho wa mwanadamu na Mungu, sio Mungu hapana ajipatanishe kwetu, hapana. Kwa sababu watu wengine wanasema, atasema penye Mungu atapendea tu, penye ni we mwenyewe ujitahidi, ni we mwenyewe ufanye nini, ujitahidi, sio Mungu. Mungu ashapendaka zamani, Mungu ashapendaka. Angekuwa mwakupenda angemtuma mwanae wa pekee, hapana. Mungu ni mwakupenda zamani, kwa sababu ukuwe rafiki yake, umsogelee. Kumbe ni wewe kumsogelea paka we mwenyewe, sio asema yeye akusogelee wewe, hapana. Kwa sababu bya Mungu abikazwi, ndugu yangu, acha kiburi. Bya Mungu abikaziwi, hapana. Shetani ndio anakalaka na kaza mtu, anaforce mtu, lakini Mungu afosaki mtu, hapana. Kumbe ndugu yangu, uende ufanye nini? Uende ujisarende, uende ujipatanishe wewe na Mungu wako.
Ujipatanishe wewe na Mungu wako. Wakutupatanisha ameshashuka, eko tayari muda wote. Unaposema sema mimi leo napenda kutengeneza maisha yangu, napenda kujitakasa, napenda kujitengeneza, maana nipatanishe mimi na Mungu, na Mungu atakuwa tayari mbele yako, na Mungu atakuwa tayari kwako. Lakini ndugu yangu, kitia kiburi mdunia hamna kitu ndugu yangu. Tuangalie kitabu kia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 5:20. Kwa sababu watu wana viburi sana. Mimi niokokee nini? Niko na kila kitu. Mimi nitengeneze kitu gani? Nifanya dhambi gani? Sasa nikufasirie. Haungefanya dhambi, Mungu angemshusha nani? Hapana. Angeshusha mwanake pekee. Alishusha mwanake pekee kwa sababu watu walimuasi. Kila mtu aliasi Mungu. Kila mtu aliasi Mungu hata kwa mawazo. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, Mungu sio mchafu, hapana ndugu yangu. Kitabu cha Wakorinto wa pili 5:20 inasema, basi sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, ni kama Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Tunawasihi ninyi kwa ajili ya Kristo, mupatanishwe na Mungu. 21 inasema, maana yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Bana tuambia kusema sisi ni vinywa vya Mungu. Sisi ni vinywa vya Mungu ndugu yangu. Sisi ni vinywa vya Mungu, tupatanishwe. Tupatanishwe na Kristo ndugu yangu, na Mungu, tupatanishwe sisi na Mungu ndugu yangu. Kwa sababu asiyejua dhambi, asiyekuwa na dhambi, alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yako wewe na mimi. Eske ujiulize, wewe na mimi tujiulize, Yesu alifanya kitendo kenyewe ulifanya? Yesu aliiba, Yesu alizini, Yesu alifanya usharati. Lakini balimfanya kuwa mzinzi, balimfanya kuwa msharati, balimfanya kuwa mgomvi, balimfanya kuwa mlafi. Kila kitu alipenda kumuita balimutia. Kwa sababu wewe na mimi tupatanishwe mbele ya Mungu, tukue haki mbele ya Mungu, tukue haki. Maanake hatuna wenye haki, hatukuwa wenye haki ndugu yangu, hatukuwa wenye haki. Tungekuwa wenye haki, awangemfanya huyu kuwa mwenye dhambi. Abengemfanya kuwa mwenye dhambi, hapana. Kwa sababu hakufanya lolote chini ya jua, hakufanya lolote, lakini walimtia kuwa mwenye dhambi kwa sababu wewe na mimi tupate kuokolewa. Kiburi ni kia nini ndugu yangu? Acha kiburi ndugu yangu, acha kiburi. Acha kiburi ndugu yangu. Jipatanishe wewe na Mungu, kuwa rafiki ya Mungu, toka mbwadui, kwa sababu unapotenda dhambi uko adui mkubwa sana wa Mungu. Uko adui mkubwa mbele ya Mungu ndugu yangu. Kwa sababu asiyekuwa na dhambi alifanywa kuwa dhambi. Asiyekuwa na dhambi duniani alifanywa kuwa dhambi ndugu yangu, kwa sababu yako wewe na mimi. Kumbe ndugu yangu, acha kiburi. Tupatanishwe na Mungu. Tupatanishwe mbele ya Mungu ndugu yangu, tupatanishwe mbele ya Mungu. Ndugu, Mungu ako tayari muda wote kwa ajili yako. Mungu ako tayari muda wote kwa ajili ya kila mwenyewe atamwamini, kwa sababu Yesu hakukuja kwa ajili yangu. Yesu hakukuja kwa ajili ya yule pastor mwenyewe kwa mwabudu usiku na mchana. Kwa sababu ukiangalia watu wa mingi kwa siku ya leo wanaabudu paka watu watumishi. Wanaabudu watumishi sana. Sikia nikufasirie. Ile damu ilimnunua ule Yesu, ile damu ya Yesu ilimnunua ule mtumishi unamwabudu sana kumshinda hata Yesu aliyemwanga damu kwa ajili yako. Ni damu sawa sawa tu.
Hakuna sasa ule mtumishi wako alinunuliwa na bei kali sana. Hakuna sema huyu papa pastere, huyu mfufula wafu, huyu mfanya miujiza makubwa alinunuliwa na bei ya kali. Hapana. Sisi wote tulinunuliwa na damu ya bei moja tu. Ingekuwa sema alinunuliwa na bei kali, au kungekuwa sema kuko watu wengine, huyu ananunuliwa na bei ya hivi ya juu sana, huyu ya katikati, huyu ndio tungelisema ni wapo wetu alichaguliwa, ni wapo wetu. Lakini alishuka kwa ajili ya kila mmoja atakayeamini jina lake na kusema Yesu ni Bwana katika maisha yangu, Yesu ni Bwana katika wokovu wangu. Alishuka kwa kila kabila, ndugu yangu, alishuka kwa kila nchi. Akushuka tu kwa ajili ya pastere yako, hapana. Akushuka kwa ajili ya mzazi wako, hapana. Alishuka kwa kila mtu atakayemwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wake. Angelishuka kwa ajili ya kabila moja, hatungepata si wengine wokovu. Angelishuka kwa ajili, kwa sababu alishuka alizaliwa nafasi nyingine. Hakuzaliwa Afrika, hakuzaliwa Amerika, hakuzaliwa nafasi nyingine. Alizaliwa nafasi nyingine tofauti na makabila ingine. Sasa kama alizaliwa tofauti na makabila ingine, kwa nini sasa makabila ingine yanapata wokovu? Ni kwa sababu alishuka kwa ajili ya dunia nzima. Hakushuka kwa ajili ya mtu mmoja wala kabila moja. Alishuka kwa ajili atakayemwamini kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Kumbe ndugu yangu, wende ujipatanishe wewe na Mungu wako, acha kiburi. Tuangalie kitabu cha Yobu. Tuangalie kitabu cha Yobu, tuseme anatuambia Yobu 19. Kwa sababu watu wana viburi sana, watu wana kiburi. Kile kiburi chako utajutia nacho ndugu yangu, ukishafika nacho. Ukishafika nacho ndugu yangu kule kuhukumu, ndio utajutia sema kiburi kilikuwa ni kia nini, hakikunijengaka hapana. 19:29, Yobu 19:29. Muogope upanga, maana ghadhabu inaleta adhabu za upanga, ili mjue ya kwamba hukumu iko, hukumu upo. Muogope upanga ndugu yangu, ogopa upanga, maana ghadhabu inaleta adhabu. Kwa maana ghadhabu inaleta adhabu ya upanga, Ili mjue ya kwamba hukumu upo. Hata unatenda dhambi ya namna gani, zunguka tu. We zunguka dunia nzima, kula gisi unapenda, fanya kitu kenye unafanya, lakini jua ya kwamba hukumu upo. Usipojisalamisha, usipojitakasa wewe na Mungu wako, usipojipatanisha wewe na Mungu wako, jua hukumu inakuchunga tu ndugu yangu. Hukumu ipo. Hukumu banatuambia hukumu, jua tu hukumu iko. Ufanye lolote utalofanya, fanya kila kitu, wewe iba, wewe fanya chochote, jua hukumu inakungoja tu. Kumbe ndugu yangu, ni kipindi cha kujisalimisha, ni kipindi cha kuwa tayari kila mara, kwa sababu haujui kifo kyako ndugu yangu, haujui muda na siku, Haujui tarehe ya kusema leo nitakufa wala nitafanya nini, haujui. Lakini yote ni andiko ya Mungu. Kuwa tayari muda wote. Jipatanishe wewe na Mungu wako. Wewe ndio jipatanishe wewe na Mungu wako. Tuangalie Mhubiri. Mhubiri 12:14. Hata uzunguruke ndugu yangu, wewe uzunguruke tu, lakini ujue hukumu huko. 14 wanatuambia, kwa maana Mungu analeta kila kazi hukumuni, pamoja na kila neno la siri, kama likiwa jema au kama likiwa baya. Kila kazi italetwa kupimwa, na kila neno litakalosemewa sirini, hata ulisema kusiri, hata ulifanya kusiri ndugu yangu, kwa sababu watu wa leo kwa nadhania kusema Mungu hawaoni. Wanadhania kusema Mungu, sijui nisemeje, mawazo ya binadamu ni tofauti kabisa. Wanadhania Mungu aoni kenye binadamu. Sikia nikufasirie, kabla haujawaza wewe unataka kuwaza kitu fulani, unatafuta kuwaza, Mungu ashajua sasa unataka kufanya hiki.
Mungu alishajua anataka kufanya hiki. Sikia nikufasirie. Kaini alijua kusema bazazi nikiwia hapa huyu Abeli bazazi wataniona. Anamkokotea Abeli benda twende kumashamba, twende kumapori. Anamkokotea kule, alizania sema anajificha kuwazazi. Unaona? Kweli kwa binadamu utajificha, utafanya mambo yote unaipenda, lakini Kaini alijificha kwa wazazi, lakini kwa Mungu hakujificha. Kwa Mungu hakujificha, hapana. Mungu akamuuliza, ndugu yako ni wapi? Anakuwa anasikia sauti, anakuwa anazunguluka, alishaua. Anasema mbona ni watu tulikuwa si wawili tu? Nani mwankunita mwingine? Nani anatokea wapi huyu mtu? Hakujua ya kusema Mungu alimuona. Hakujua ya kusema Mungu kumbe anaona kila kitu chini ya jua. Watu wanafanya kwa siri maneno yao. Utafanya kweli kwa siri hata na utakufa kabisa. Hakuna mtu atajua hata, hakuna mtu atajua. Lakini Mungu utakikuta kumbele. Utakikuta kumbele ndugu yangu, kabla hujatengeneza. Tengeneza kile kitu kia siri kisikukutanishe kumbele kule. Kaini alipata bahati na angetengeneza maisha paka pale akusema Mungu unisamee, lakini akaleta jeuri akasema mimi ni mlinzi, ulinitia kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Yeye kutengeneza kusema Mungu unisamee, yeye kutengeneza Mungu kumbe uliniona, sikujua kama uliniona. Na Mungu ni wa rehema, yuko kila saa kiti cha rehema, hayaondoka kwa ajili yako ndugu yangu. Tengeneza, ujisalamishe mbele ya Mungu. Lakini Kaini alisema hapana, ulinitia mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Kama alijifikiria je, kama aliona sema Mungu hamuoni, kama alizania kitu gani? Oleksa ajisarende ya kusema hapana, Mungu wangu unisamee, unisamee, nimetenda makosa na dhambi mbele yako. Anashindwa kujisalimisha mbele ya Mungu na kumwambia Mungu ulinitia kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Na we ndugu yangu, pale penye uko kweli uliua kwa siri. Uliua kwa siri, hakuna mtu mkujua kenye uliua. Hakuna mtu aliyejua kenye ulifanya, lakini Mungu anakujua. Mungu anakiona, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba, anakupatia pumzi, unatembea na ile miguu yako ulitembelea kwenda kuuia, ni Mungu aliona. Ile miguu yako ulitembelea kwenda kufanya vitu vya siri, ni Mungu aliona. Kumbe hautamficha Mungu. Utamficha binadamu yeyote chini ya jua. Utamficha mke wako, utamficha bibi yako, utamficha bwana yako, mama, dada, kaka, utawaficha. Rafiki utawaficha. Kwa Mungu hautaficha, hapana ndugu yangu. Kwa Mungu hautaficha, hapana. Kwa Mungu hautaficha lolote. Mungu kabla huyawaza, Mungu alishajua. Kumbe ndugu yangu, wewe utengeneze maisha yako wewe na Mungu wako. Ni kipindi ya kujipatanisha. Titra leo nasema upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Tulikuwa badui muda mrefu sana ndugu yangu. Tunatembea mbwadui muda mrefu sana. Kama tulitembea mbwadui muda mrefu sana, ni kipindi sasa kia kuwa rafiki ya Mungu. Ni kipindi sasa kia kuwa salama sasa katika maisha yako. Kwa sababu bila vitu ulikuwa unatenda vikitoka, ndugu yangu, utakuwa salama katika maisha yako. Tuangalie kitabu cha Yohane. Yohane 1:29. 1:29 anasema, kesho yake Yohane aliona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Kesho yake Yohane aliona, akasema, aliona mwana kondoo akasema, tazama mwana kondoo. Yesu anakuja kubatizwa, akasema, tazama mwana kondoo yule anakuja kuchukua dhambi ya ulimwengu. Na ndio nilikwambia Yesu hakushuka kwa ajili ya kabila moja, hapana. Alishuka kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa atakayemkubali kuwa Bwana Mwokozi wake. Alishuka kwa ajili ya ulimwengu wote ndugu yangu. Hakushuka kwa ajili ya Wayuda, hakushuka kwa ajili ya Waisraeli tu, hakushuka kwa ajili ya Waamerika wazungu tu, kwa sababu watu wengine wanatia wazungu kwa kumbele sana. Watu wengine wanatia kuwa watu wengine make banawatia watu ba pastor bakubwa, baskofu kuwa watu ba juu sana. Sikia nikufasirie ndugu yangu. Yesu alishuka kwa ajili yako weye na kwa ajili ya ule askofu na kwa ajili ya ule mzungu. Mzungu hana kitu lolote, hapana ndugu yangu, wala askofu hapana, ni jina tu. Kwa Mungu hakuna jina, kwa Mungu ni matendo.
Kwa Mungu ndugu yangu ni matendo, sio asema kwa Mungu ni jina, wala kwa Mungu asema ni lolote, asema oh sijui shemase, sijui nani pastere, mchungaji. Kwa Mungu ni gisi ulitembea na mapasho ya Mungu, gisi alikuelekeza ukaitimiza. Hiyo njo kwa Mungu gisi anavyotaka, sio jina. Hata uwe na jina kubwa sana, hata utembee kwa country yote duniani nzima, lakini kama uko kinyume na mapenzi ya Mungu, ndugu yangu, kwa Mungu ni zero. Lakini unapomwogopa Mungu ndugu yangu, unapomwogopa Mungu na kutembea katika njia ya Mungu na kutembea kwa mapasho ya Mungu anayokuelekeza, ndugu yangu, jua kwamba wewe utakuwa salama katika Mungu wako. Ndugu yangu, ujitakase, ujipatanishe wewe na Mungu wako, ujipatanishe. Yesu ameshashuka. Tazama mwana kondoo ameshuka kwa kuchukua dhambi ya ulimwengu mzima. Yohana alisema tazama mwana kondoo, Sasa aliona ni kondoo, mchukua dhambi zote za ulimwengu, na yeye alikuwa kweli kubeba kila dhambi ya dunia yote, ndugu yangu. Tuangalie mwa Korinto wa pili, Wakorinto wa pili 5:18, 5:18 inasema mpaka 20 inasema, na maneno yote yanatoka kwa Mungu ambaye alitupatanisha sisi naye mwenyewe kwa Yesu Kristu, naye alitupa sisi utumishi wa upatanisho. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristu akipatanisha ulimwengu naye mwenyewe, asihesabie makosa yao, na alituweka sisi kuhubiri neno la upatanisho. 20 inasema, basi sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, ni kama Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Tunawasihi ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Banatuambia kusema maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo kwa sababu apatanishe ulimwengu na yeye Mungu mwenyewe. Kupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe, asihesabiwe makosa yao. Kumbe ndugu yangu, unapotenda zambi unakuwa adui, kwa sababu uko mchafu. Mungu ni mweupe, Mungu ni mtakatifu. Na njoo pale penye Yesu alilia msalabani, Baba, Baba, mbona umeniacha? Kwa sababu njo kile kipindi sasa anavaa zambi sasa. Mungu anamutoka kwa sababu anakuwa mchafu kwa ajili ya zambi yako, kwa ajili ya zambi yangu, kwa ajili ya zambi ya ulimwengu mzima. Mungu akamutoka akasema, hapana, sitavumilia uchafu. Uchafu ni bwingi sana bwa dunia nzima, uchafu ni bwingi sana. Mungu akamutoka amo, akajikutanisha anakuwa ni yeye peke, anakuwa hali ya kibinadamu sasa. Mungu, kwa nini umeniacha Baba? Kwa nini umeniacha? Kwa sababu ni kipindi alivaa sasa ule mwili wa kibinadamu. Mungu anamtoka kwa sababu ya uchafu, kwa sababu ya dhambi yako wewe na mimi. Kumbe ndugu yangu, ile dhambi Yesu alichukua, Yesu alibeba. Ni kipindi cha kuwa huru, ni kipindi sasa ndugu yangu kiaweza kujisarenda, kusema Mungu wangu Baba, nakuja mbele yako Baba, unitakase, unisaidie, unisamee makosa yangu yote. Tafuta wapastere wa ukweli ili wakupatie toba ndugu yangu, ili wakupatie toba ndugu yangu. Hapana wapasteri ambao kutafutia mishahara. Bobe wenyewe bajitengeneza maisha bona Mungu, bobe wenyewe batengeneza maisha bona na Mungu wabo, lakini nabo batapatanisha kitu gani? Banakwambia mimi sina dhambi, mimi niko pastere, mimi sina hivi na hivi. Uko pastere lakini unakosa Hujapatanisha wewe na Mungu wako, ulikosa kukuongoza. Ndugu yangu, tafuta mtu wa vya kweli, pastor, mchungaji wa vya kweli, mtu wa Mungu wa vya kweli, ili apate kukuongoza katika toba, katika sala. Kumbe ndugu yangu, ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Titre inasema upatanisho. Upatanisho. Ujipatanishe wewe na Mungu wako. Mungu ni tayari muda wote. Hayaondoka kwenye kiti cha rehema, hapana. Hayaondoka bado. Kipindi ataondoka, utatafuta jinsi ya kutengeneza maisha yako, utashindwa. Kipindi atatoka kwenye kiti cha rehema, utatafuta ndugu yangu, hata pastor wa Biabongo ulikuwa unamtafuta, hautamuona tena. Lakini kipindi iko napatikana, umtafute ndugu yangu, ili upate kutengeneza maisha yako wewe na Mungu. Mungu akubariki na Mungu akupatie neema ya kutengeneza maisha yako. Mungu akupatie ile neema ya wewe kujipatanisha wewe na Mungu wako ndugu yangu, kwa sababu Mungu eko tayari muda wote kwa ajili ya ule atakayejitambua ya kusema Bwana, nimekosa mbele yako. Kaini angejitambua angemsamehe, lakini Kaini hakujitambua na kuleta kiburi. Acha kiburi ndugu yangu, hamuna kitu katika kiburi. Duniani tunapita, sio maskani yetu. Badala ya kuishi hapa kuna maisha mengine mbinguni ndugu yangu. Ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Funika macho tuombe. Baba, tunakushukuru kwa maana ulikuwa pamoja nasi Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, asante, ubarikiwe milele na milele Yesu Kristo. Baba, tazama tumetoa neno lako Yesu Kristo. Baba, tazama mfalme, uwe pamoja na mtazamaji Yesu Kristo. Uende uwe pamoja naye, umsikilizishe neno lako apate kulisikia na alitendee kazi Yesu Kristo. Kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako Baba. Tunasema uwe pamoja nasi, uwe pamoja na Yesu Kristo. Tunakuomba kupitia jina Yesu Kristo, amen.